Huyu ni mjinga. Because yeye enyewe hajui mahali anaenda. Wewe ni bure. Hakuna mahali unaenda. Sawa tu hapana. Ah, huyu ni right man. Huyu ni the artist at the right. Kwanza pastor akimkemea siku tatu, Sunday saa tatu hawezi kanyaga kanisa. Huyu ni mjinga. Lakini akikemewa na pastor anacheka, anajua si kuitwa na pastor, niliitwa na Mungu. Wacha niendelee na kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu aliyeniita. Yeye ndiye aliniita, si kuitwa na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. And that's why hata mtu akikukwasa, ukikwaswa na mtu, ile roho iko kwa left na wewe unakasirika. Wewe ni mjinga. Mimi ni mjinga. Siku moja nikaambiwa wewe ni nongwe sana. Wewe ni bure kabisa. Mimi nacheka katika moyo wangu. Si mimi najua mimi ni nani. Na kwa nini nikasirike? Na mimi nikasirika, enyewe mimi ni mjinga. Na wewe dada, umeavya mimba. Na tunasema tulikuona na mimba na hujajifungua. Mwanamke huwa azai, anajifungua, ng'ombe ndiye inazaa. So siwahi ambia mama, mama amezaa, hiyo ni kumtusi. Mwanamke anajifungua, ng'ombe na paka na panya na inzi zinazaana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ulikuwa na mimba, ilienda wapi? Where ilienda wapi? Haukujifungua ama kuzaa kama ndio nataka. Sasa wanaenda wanakinisema, si ukweli ulikuwa naye? Si ni ukweli? Ni ukweli ulikuwa naye, so unastahili ufurahie. Haufai kufanya nini? Kukasirika. Haya, sasa hukukuwa naye na tunasema uko naye, ulikuwa naye. Yaani mtu anasema mimi ninasema bure, ulikuwa unataka kusema ukweli. Kwa hivyo ungefanya ndio sasa ingekuwa sawa, ungekasirika. Just change the step. Simple. Yenyewe wanasema mimi nilifanya hivyo, sikatai, but I have changed my step. Don't judge me with yesterday. That is yesterday. Already I have changed my step. It was left, it was right left, but now I have changed my stepping. Is left, right. Lakini watu wanasema left, right, left. Sijawahi sikia. Right, left, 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 right, left. Kila wakati nasikia right, left, right, left, right, left. Kama mnasema left, right, left, right, left. Mnasemaje? Left, right. Haya, tarehe go go. Left, right, left, right, left. Why? Because the Bible says after Jesus finished everything, he went at the right hand of the Father and he sat there. Why do you keep left in Kenya? Why not right? Ukikeep right, dead, immediately umekufa. The moment you start driving and then you keep right, within 1 minute umekufa. Na utakufa peke yako, utacause accident ya gari kama 20. All the cars must pass in Kenya at left. Why not right? Because kulingana na sheria ya Kenya, ama wale waliocolonize ni wakina nani? Huh? Who are your colonizers? British. You are colonized by British. Are you sure? Are you sure? Huh? Are you sure? Kuna watu walisomea kwa dirisha. Walikuwa kwa dirisha. You have to know the history of your country. If you don't know the history of your country, you are not patriotic. Amen? Why do you use English? Do you know the reason? Why? Waje kuniangalia sema.
British.
Yeah. Pastor, kama unaogopa wachungaji wenzako na washirika. Haya, who colonized the Congo? Which language do the Congo? And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen. Our time is up.